Kuna maajabu, ni muda wa ushuhuda. Karibu kwa ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda.
Yale umenitendea Bwana siwezi kusahau, kwa kuwa yote kwangu ni ushuhuda. Msifu Yesu Kristo. Amen. Mbona mimi nasimama hapa kumshukuru Mungu wangu kwa mambo ambayo alinitendea jana. Ilikuwa jana. Jana nilikuwa tu hapa. Quelque part. Yes. Nilikuwa Centrale. So nilikuwa kwenye basi ya kutoka, nilikuwa toka Velingwi, nilikuwa kuja huko Sona. Ah, samani ni basi tu basi. Mtanisikize. Nilikuwa mbasi ya Velingwi, nilikuwa kuja huko kwetu Tensta. Hii range tu ya huku ma nini? Ma Hydrosplan. Ndio kwenye nilikuwa mbasi. Sasa kuna quelque part hapa tunatafika Rinkeby, kulikuwa ka sherehe pale, kulikuwa ka fete sana. Watoto walikuwa wanacheza pale, watoto wa Kisomali walikuwa wengi na watoto wa Kiarabu. Nilikuwa niko mbasi. Sasa basi kashimama kwenye station juu kuingiza watu waingie mbasi. Watoto wakakuwa wa mingi mwile basi, watoto wa Kisomali na watoto wa Kiarabu wakayalana mwile basi. Shofera akawa kama anachanganyikiwa. Akashindwa kutembeza basi. Sasa mimi kwenye nilikuwa naikala, nilikuwa ikala kwa kiti cha nyuma baka bench huko, ndio nilikuwa natulia. Nikaona kama wale watoto wananidirangis, karo kanaanza nikia tu nianze niwapige. So nikaona hapa nikia piga mtoto wa watu hapa itakuwa madega. Nikasema ngoja tu nikaushe. Tukasimama pale karibu kama 40 minutes tu ashima pale basi tu, basi haitembei, shofera ashasusa anasema hata tembeza basi mpaka wale watoto waje kule. Watoto wa Kisomali mnajua sana kwa wakorofi sana. Bakaanza sasa déranger, boxes zikaanza mbox. Nikasema jaribu, lakini hapo inakuwa 21 ya usiku. Nilikuwa wapi kwenda kwa nyumba. Nikasema Mungu asijaribu nitoke nje au nibaki tu humu. Juu kutoka pale na kupale kuna ka distance, kuna kamwendo sana. Nikaona hapana, sasa nikatembea na kausha humu basi. So tukaikala mule, polisi na ni dereva akapigia wa polisi, wa polisi wakasusa wakukuya. Akaona tu akuma pigia wa factory. Wa factory kukuya. Sio wakaingia nani wakasimamisha gari lao pale mbele wakapiga blockade. Wakaingia mbasi. Kuingia mbasi wakasema mwo wote ambao mko mbasi mwende nje. Mwo wote ambao mko mbasi juu mko wa mama wa mavangi mule mko na bavie. Bale watoto ja vurugu sana watoto wa Kisomali bakaanza pigana pigana mule, bafactory akasema mwo wote mwende nje. Factory mwaka kwa akanipigia na mimi bro unatoboa mtu kusema nikamwambia degorite. Mimi siendi nje nabakia Mungu. Kwani bwana mko pigana? Factory akataka kunilomba fashion mary yangu. Nikamwambia hapana, mimi sitakupatia fashion mary yangu. Mimi sitatoka nje juu akukuta niko pigana na ukukuta niko déranger. Nilikuwa mkio kimya tu natulia kukiti. Factory akasema nifanye nimtoshe huyo au nimwache tu. Akaamua akaniacha tu. Wale watoto wote wakaenda nje. Kwenda nje ndio akaruhusu dereva kunini kutembeza basi. Njoo tukakutana, njoo dereva akawasha basi ndio tukaenda. Basi nilikuwa nishaona kama nijaribu. Juu nilikuwa nishasikia kolere sana. Hata bana katoto ka mtu mu nikatie makofi. So ile roho ikanambia ngoja tu nikaushe nikileta jaribu. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo alinitendea kwa siku ya jana. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Naona Yesu ananipenda. Nashuhudia, naona Yesu ananipenda.
Oh, biko she. Biko salama. Kwa kufanya vyake. Kwa kufanya viatu vyake.
Ushuhudie tuone Yesu anakupenda.
Bibi je. Ushakuwa sawa? Ushakuwa kwa akilia huyo. Eh.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki. Tunafika muda mzuri wa kusikia nyimbo kutoka kwa waimbaji. Karibu kwaya.
Pamoja na sifa na maabudu.
Mm.
Hivyo mpate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hivyo mpate Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Hata akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, kuwa harufu ya manukato mazuri. Sadaka na dhabihu kwa Mungu wetu, harufu ya manukato mazuri. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya upuuzi. Na machukizo yasitajwe kwenu, wala uchafu wote wa kutamani, wala aibu, wala maneno ya Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda
Usiku na mchana.
Mungu mwema Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili.
Tunakushukuru Mungu wa neema unayetulinda
Usiku na mchana.
Mungu mwema Bwana, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele.
Wewe unastahili. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi.
Nitayainua macho yangu nitazame milima.
Msaada wangu utatoka wapi?
Msaada wangu katika Bwana Mungu aliyezifanya
Mbingu na nchi. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Tangu sasa
Hata milele.
Tangu sasa,
Hata milele.
tangu sasa,
Hata milele.
tangu sasa.
Hata milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautikisiki wakaa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Tunafika muda wa kumsifu na kumwabudu Mungu. Tunaomba sote tuwe wima. Tusimame, tusimame ajili ya utukufu wa Yesu.
Makofi kwa Yesu.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa nasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona mkono wako, na sasa
Tunafika muda wa kumwabudu Mungu. Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu mie nimpe nani? Maisha yangu yote nampa Yesu atawale.
Maisha yangu nimpe nani?
Nimpe nani?
Maisha yangu
Maisha yangu
nampa Yesu
ujana wangu mie nimpe nani? Ujana wangu wote nimpe Yesu atawale.
Ujana wangu nimpe nani?
Mpendwa, usipomwachia Yesu maisha yako aitawale, utakuta dunia yote ni bure.
Maisha yangu nampa Yesu atawale.
Watoto wetu sie tuwape nani? Watoto wetu wote tuwape Yesu awatawale.
Maisha yangu
Maisha yangu nimpe nani?
nimpe nani? Maisha yangu
Maisha yangu
nampa Yesu atawale.
kweli, huduma zetu sisi tumpe nani? Huduma zetu zote tumpe Yesu azitawale.
Maisha yangu
Maisha yangu
nimpe nani?
nimpe nani?
Maisha yangu
Maisha yangu
nampa Yesu atawale.
oh, uimbaji wetu sisi tumpe nani? Uimbaji wetu wote tumpe Yesu atutawale.
Maisha yangu
Maisha yangu
nimpe nani?
nimpe nani?
Maisha yangu
Oh, maisha
nampa Yesu.
Oh, kumama kumama Yawe,
Yawe kumama kolo
oh, kumama kumama Yawe,
Yawe kumama kolo.
oh, kumama kumama Yawe,
Yawe kumama kolo.
oh, nanga nakumisi yo Baba,
Yawe kumama kolo.
oh, nanga na
Yozali elikya, elikya na ngai, yozali bikamwa, bikamwa na ngai, nakumisi yo Yawe. Nkolo na nga na netoli yo Papa. Nkolo na nga na netoli yo Yawe. Nkolo na nga na sanjoli yo Papa. Nkolo na nga nakumisi yo Yawe. Telema libela tokumisi yo Yawe. Onetoli yo Yawe. Nkolo nakumisi yo Yawe. Oh Yahweh, yozali Nzambe, yozali Nzambe na nga, yozali elonga e, elonga na biso Yawe, yozali bikamwa, bikamwa na ngai.
Mwabudu Mungu, mwabudu Mungu, ndugu mpendwa, kinywa chako mwenyewe mwambie anatosha na kuenenda ndani ya maisha yako. Mupe sifa na shangwe na maabudu yako mchana wa leo, maana isipokuwa ulinzi wake sijue kama leo tungekuwa wapi, wewe na mimi tungekuwa wapi siku ya leo. Hatuna kitu cha kumupa special tofauti ya kulishukuru na kuliinua na kulibariki jina lake milele na milele. Oh Yesu, unatosha na kuenea ndani ya maisha yetu. Mungu, tunakuinua, tunakusifu, tunakushukuru kimbilio milele na milele. Mungu, ndio maana tunaendelea kukuita wewe ni Ebeneza ndani ya maisha yetu kimbilio, sababu mpaka mahali hapa wewe uko pamoja nasi. Ee Yesu, tunakuinua, tunakushukuru kimbilio mchana wa leo, maana mbele na nyuma hatuna Mungu tofauti na wewe. Liinuliwe na libarikiwe jina lako Baba. Tunasema asante kimbilio, kwa maana fadhili zako zinadumu milele na milele ndani ya maisha yetu. Pale ambapo Bwana hatuna tumaini, wewe unaleta tumaini. Bwana unafanya mambo ya ajabu ambayo Bwana mwanadamu hawezi akafanya ndani ya maisha yetu. Ee Yesu, uinuliwe, uinuliwe. Tunalisante na kulibariki jina lako Bwana, maana fadhili zako Bwana zinadumu milele na milele. Bwana, hakuna aliye kama na wewe. Jina lako Mungu pamoja nasi, na kweli tunakuona ndani kati yetu kimbilio, ukifanya maishara, ukitenda maajabu. Asante kimbilio. Tofauti ya kulisifu na kulibariki jina lako, hatuna kingine tunaweza tukakupatia. Pokea sifa na shangwe kimbilio, pokea sifa na maabudu mchana wa leo kutoka midomoni mwetu. Asante kimbilio, kwa kuwa unatosha na kuenenda na maisha yetu. Liinuliwe na libarikiwe jina lako milele na milele, kwa kuwa hakuna aliye kama na wewe, msaada wa karibu. Tunaliabudu na kulisifu jina lako, maana unatosha na kuenenda na maisha yetu. Asante Yesu.
Shangilia, shangilia ndugu mpendwa, ajili ya utukufu wa Yesu.
Mungu awabariki waimbaji wetu. Asante sana kwa nyimbo nzuri ambazo mmetubariki nazo. Tunafika muda ambao ni muda wa kwenda kusikia neno la Mungu. Tutamkaribisha Mama Angel kwenda kuombea mhubiri wa siku ya leo. Karibu kwa maombi.
Mungu Baba, tunakushukuru kamanda wa vita. Tunasema asante kwa yote unaendelea kutenda kwa mchana wa leo. Baba, tunakuwa hapa machoni mwako Mungu, tunamtia mhubiri mkononi mwako Mungu, umtumie kama mwana wako, umtumie kama chombo chako.
Baba, muongoze kwa mchana wa leo, maneno atakapoyatoa yatokane na mapenzi yako. Kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea kwa mchana wa leo, ushuke ili uonekane machoni mwetu kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea, hakuna mwingine kama wewe. Wache heshima na utukufu kurudilia wewe kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili Mungu, naendelea kwa ajili ya walio wako. Asante Mungu, asante kwa yote naendelea kutenda kwa ajili ya walio wako Mungu. Mhubiri tunamwacha mikononi mwako, umtumie kama chombo chako, wacha nene yale yanayotoka katika maneno yako. Asante kwa maana utamtumia kama mwana wako, kama chombo chako. Jina lako na pendo lako limzingire kwa mchana wa leo, maana wewe unastahili, tena wewe unaenea kwa ajili ya walio wako. Kwa jina la Yesu Kristo tunamwombea amani yako mzingire kwa mchana wa leo. Amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu ambaye aliyetujalia neema ya kuwepo kwa wakati huu katika nyumba yake. Kweli hiyo inampendeza Mungu, na Mungu atatulipa kwa ajili ya hii kazi, kwa huu mchoko ambao tunaofanya. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mara moja bila kupoteza muda, maana tunakuwa na muda ulio mchache sana, tutakwenda kuleta neno letu la siku ya leo au ujumbe wa siku ya leo. Najua kwamba katika juma hizi ambazo zimepita tulikuwa tumeamiriwa kwa ajili ya kutafuta ufalme wa mbinguni. Neno hilo ambalo mtumishi wa Mungu Fili alikuwa ametuambia katika mwezi huu ambao umepita. Na kwa jambo hilo tutaendelea kwalo, maana neno hilo linakuwa na vipengele vingi ambavyo tutakwenda kuviona kidogo kidogo. Inakuwa na vipengele vingi ambavyo au inakuwa na maneno mengi ambayo inayopatikana katika jambo hilo, kutafuta ufalme wa mbinguni. Neno hilo linakuwa katika Mathayo sura 6 na mstari wake wa 33. Mathayo sura 6 na mstari wake wa 33. Tutaona jambo hilo.
Mathayo 6:33 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema, bali utafute kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishwa. Amina.
Amen. Katika jambo hili kunakuwa maneno mengi ambayo yanakuwa ndani yake. Tukiona kwanza, tuone kwanza ufalme wa mbinguni ni nini? Ufalme wa mbinguni ni nini? Ufalme wa mbinguni ni serikali iliyo mbinguni ambayo itatimiza mapenzi ya Mungu duniani. Inasema kwamba Mungu atawapa mahitaji au mema wale ambao waliofuata mwongozi wake. Mungu asifiwe sana. Mungu atawapa mahitaji. Tukiangalia huyu Mathayo sura 6 na mstari wake wa 8, huo mstari mmoja tu, mtumishi soma pale.
Mathayo 6:8 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, basi msifanane na hao, maana Baba yenu anajua mnayohitaji kabla ya nyinyi hamjamuomba. Amina.
Amen. Huu ufalme wa mbinguni itawapa mahitaji wale ambao waliomfuata au wanaofuata mwongozo wake, na kabla hawajaomba Mungu atawapa yale ambayo wanayohitaji. Mungu asifiwe sana. Huu ndio ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni Si kula na kunywa tu. Katika huu ufalme wa mbinguni tunaona neno kutafuta. Kutafuta. Kutafuta ni kufanya kazi bila kukoma au bila kuchoka, ili ufikirie kile ambacho unachokitafuta. Kutafuta ni kufanya kazi. Ikiwa mtu amepoteza kitu fulani na anataka kutafuta, inaomba afanye juhudi, afanye hiyo kazi, afanye kabisa ipasavyo, ili kwamba apate kupata kile ambacho anachokitafuta. Mungu asifiwe sana. Ninakumbuka mtumishi mmoja ambaye tunaye hapa, sitamtaja jina, kwa ajili ya kutafuta na kwa ajili ya kuwa iko na mambo mengi ndani yake, iko na stress, alisahau hata namba ya mke wake, kuisahau na naijua vizuri vizuri. Mungu atuhurumie sana. Kwa ajili ya mambo mengi akasahau, anaanza kuniuliza, "Bwana nipatie namba ya mke wangu." Naisahau. Kwa sababu ana mambo mengi. Kutafuta, akaanza kutafuta. Tutafute ufalme wa mbinguni. Kutafuta ufalme wa mbinguni. Kutafuta ufalme wa mbinguni. Tutafute ufalme wa mbinguni. Hii tunakuja hapa tuko tunatafuta ufalme wa Mungu. Tunatafuta ufalme wa mbinguni. Wale ambao wanabaki nyumbani, ambao wanalala, ambao hawajipatii ile kiu, wanakaa tu pale nyumbani, hawatafuti, lakini ni kutafuta kwa bidii. Neno hili Yesu alilisema akiwa na wanafunzi wake kwenye mlima. Aliwaambia mambo mengi sana. Maana ukirudia huku nyuma utaona habari ya, anasema kwa ajili ya waheri. Aseme heri walio masikini wa roho, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Aliwaambia mambo mengi sana, na hapo wanafunzi wake walikuwa wakimsikiliza. Aliwaambia mambo mengi sana, mambo mengi. Kutafuta ufalme wa mbinguni. Ukisoma Mathayo sura 7 na mstari wake wa 7 utaona tena neno ambalo Yesu aliambia wanafunzi wake pale kwenye mlima. 7:7 aliwaambia kwa habari ya kuomba. Tuone pale 7:7.
7:7 inasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Amina.
Amen. Ombeni nanyi mtapewa. Aseme tafuteni nanyi mtaona. Ikiwa mtu yuko anatafuta kitu kwa bidii, ni lazima kione. Mungu asifiwe sana. Ni lazima kione. Hivi tunatafuta ufalme wa mbinguni kwa bidii, ni lazima tuuone siku moja. Tutauona. Katika hii kutafuta ufalme wa mbinguni kunakuwa na njia mbili kubwa. Njia mbili kubwa au mambo mawili makubwa ambayo yanakuwa katika jambo hili, ambayo ni ya lazima sana, ni ya maana, na inaunganisha mambo mengi makubwa, inaunganisha mengine mengine madogo madogo. Kunakuwa njia moja ambayo inaitwa kutubu dhambi. Katika hii kutafuta ufalme wa mbinguni itatuomba tutubu dhambi. Na jambo la pili, itatuomba kufanya mapenzi ya Mungu. Mungu asifiwe sana. Katika kutafuta huu ufalme wa mbinguni, jambo la kwanza ni kutubu dhambi. Ikiwa utatafuta ufalme wa mbinguni, inakupaswa utubu dhambi ambazo unakuwa nazo mara kwa mara.
Kuomba msamaha kwa Mungu, Mungu unihurumie. Hapo utakuwa unatafuta ufalme wa Mungu. Sababu kama hautubu dhambi utakuwa hautafuti. Kama hautubu dhambi unakuwa hautafuti ufalme wa mbinguni. Sababu neno la Mungu linasema kwamba mbinguni hakutaingia chochote kilicho kinyonge. Chochote kilicho kinyonge hakitaingia. Na ikiwa utatubu dhambi, hapo utakuwa uko unajitayarisha na uko unatafuta na utauona. Kutubu dhambi au kutubu ni kuomba msamaha kwa Mungu katika Kristo kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya dhambi na uovu ulioufanya. Mungu wetu asifiwe sana. Kutubu dhambi ni kuomba masamaha kwa Mungu katika Kristo Yesu kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya dhambi na uovu unaoufanya. Tukisoma Matendo ya Mitume sura 3 na mstari wake wa 19 tutaona habari ya kutubu.
Matendo
Ya Mitume sura 3 na mstari wake wa 19.
Matendo ya Mitume sura 3 mstari wake wa 19 tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, inasema, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Amina.
Amen. Aseme tutubu basi ili kwamba turejee ili dhambi zetu zifutwe. Katika kutafuta ufalme wa mbinguni ni kutubu dhambi ili kwamba turejelewe na Mungu na dhambi zetu zipate kufutwa kabisa, zipate kuondoka. Na tunaona jambo hili kufanya mapenzi ya Mungu. Maana tumesema kwamba katika kutafuta ufalme wa mbinguni kuna mambo mawili makubwa: kutubu dhambi na kufanya mapenzi ya Mungu. Unaweza ukatubu dhambi na unawazia kama inaishia pale, lakini sasa inakubidi ufanye mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu. Kufanya mapenzi ya Mungu ni kulitukuza jina la Mungu na kuomba ufalme wa Mungu uje. Kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe hapa duniani kama mbinguni. Kuomba Mungu atupe riziki yetu siku kwa siku. Mungu asifiwe sana. Hiyo ni kufanya mapenzi ya Mungu. Ni kulitukuza jina la Mungu na kuomba ufalme wa Mungu uje na kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe katika maisha yako. Ni kusema kwamba Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Ikiwa ninakuwa katika mambo haya, ikiwa ninakuwa katika janga hili, ikiwa ninakuwa katika shida hii, Mungu, mapenzi yako yatimizwe. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, hapana ya mwingine. Mapenzi ya Mungu yatimizwe, sababu hakuna jambo lisilowezekana kwa Mungu. Lakini kuomba tu, Mungu, mapenzi yako yafanyike. Ikiwa unaona hii shida nipate, basi mapenzi yako yafanyike. Mungu asifiwe sana. Hapo utakuwa unamgusa Mungu kabisa. Uko unamgusa Mungu na Mungu anasema kabisa ni lazima nimsaidie. Kuomba Mungu atupe riziki yetu siku kwa siku. Kuomba Mungu atupe riziki yetu siku kwa siku. Mama yangu, dada yangu, uombe Mungu, naomba Mungu akupe riziki yako siku kwa siku. Hapa ambako tunakuwa na mambo mengi, tunakuwa na shida nyingi, lakini kuomba Mungu, Mungu utupe riziki yetu siku kwa siku. We Mungu umenileta katika nchi hii. Mungu, mapenzi yako yafanyike na unipe riziki siku kwa siku. Na kuomba masamaha kwa dhambi zetu.
Kuomba masamaha kwa dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila anayetukosea. Na tuwe tunaomba Mungu asitutie majaribuni. Tuwe tunaomba Mungu asitutie majaribuni. Bwana, usiniweke majaribuni. Mungu wetu asifiwe sana.
Amen.
Kuomba Mungu asikutie majaribuni na kusema kwamba lakini Bwana uniokoe na yule mwovu. Uniokoe na yule mwovu. Hii ndiyo kufanya mapenzi ya Mungu. Jambo hilo linakuwa katika Luka sura 11 na mstari wake wa pili. Mtumishi soma pale. Luka 11 na mstari wake wa pili, hatutakawia.
Tunasoma Luka 11
Na mstari wake wa pili.
tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, nasema akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Amen. Kweli.
Tushuke. Utupe leo, utupe siku kwa siku riziki yetu, utusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe kila tumwiaye, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu.
Riziki yetu. Amen. Amen. Hiyo ndiyo kufanya mapenzi ya Mungu, ni kulitukuza jina la Bwana na kuomba kwa Mungu ufalme wake kwamba uje, na kuomba mapenzi ya Mungu yatimizwe, na kuomba Mungu akupatie riziki siku baada ya siku, na kuomba kwamba Mungu akusamehe dhambi zako au atusamehe dhambi zetu, kwa kuwa sisi nasi tunawasamehe wale ambao wanaotukosea. Mungu wetu asifiwe sana. Kuomba Mungu asikuweke majaribuni, lakini akuokoe na yule mwovu. Katika shida ambazo nakuwa nazo, omba Mungu, Mungu, mapenzi yako yafanyike kwangu, mapenzi yako yafanyike katika jamaa langu. Mungu, sina uweza, sina nguvu, lakini nakuomba Mungu unisaidie na unisamehe makosa yangu Bwana, kama vile nami ninavyowasamehe ambao wanaonikosea. Sijui kama unawasamehe ambao wanaokukosea. Nikiuliza, unawasamehe ambao wanaokukosea? Au unaweka kuroho? Mtu anakukosea unaandika. Unatia kwenye agenda. Unachunga. Siku nyingine akikosa unakumbusha tena ile ambayo uliandika. Na ile nyingine ulinikoseaga na ile wakati unaenda unakumbusha. Mwanaume kuya kupiga mwanamke anakuwa alikumbuka ambayo ilipita nyuma. Na lilo nilikoseaga nilikuachilia tu, lakini Mungu atuhurumie sana. Lakini hapa wapigagi kunyumba. Vile ni vya kule kunyumba vile. Hapa tuko kila mtu iko huru. Hapana kupigana pigana. Na hata hapa siaonaka kisi kuku zinapigana au watu wote wanaheshimia lua. Kwa hiyo ndiyo vile ni kuomba kwamba Mungu akusamehe kama vile unavyosamehe watu wengine. Ikiwa hautasamehe watu wengine, na Mungu naye hatakusamehe. Ikiwa utakuwa mtu ambaye hautakuwa unasamehe watu wengine, Mungu naye hatakusamehe. Jambo hili nimeliishi jana wakati mtumishi alinipigia simu akakuta tuko mambo mengi, tuko nazungumuza na watu ambao wanakuwa kunyumba. Ninakuwa na mdogo yangu ambaye amekosea baba katika jambo fulani, na ile jambo likaonekana kwamba linakuwa likubwa sana.
Lakini kufuatana na jinsi nimeongea na mzee, mzee akasema kwamba ninawasamehe. Nikaenda kuambia mdogo yangu, mzee akasema kwamba ilikuwa mzuri utubu, uombe msamaha. Lakini yule kijana aligangala, akisema haiwezekani. Kwa nini mzee alikupigia mimi hayanipigia? Nikasema kila mtu yuko anajitakasa kivyake, maana kila mtu atachukua msalaba wake mwenyewe. Nikamwambia na wewe ndugu utubu, mzazi ni mzazi, baba ni baba, mama ni mama, na wewe utubu, lakini angalia nisimame huko, lakini vitamwangalia, sababu moto unangoja yoyote yule ambaye anayejipandisha, moto uko na mgoja. Hakuna ambaye atasema acha nipeleke mke wangu, ase twende na mama Angel. Kila mtu atauchukua msalaba wake mwenyewe. Kama ulikuwa unapenda bibi yako, vinaishia pale, vinaisha kabisa, unaenda wewe mwenyewe. Kumbe ni kutubu na kusamehe kama vile unavyosamehe watu wengine. Na hii ndiyo kutafuta ufalme wa Mungu. Tunakuwa na vipengele vingi katika neno hili la kutafuta ufalme wa mbinguni ambayo tutaendelea kwa wiki ambayo inayokuja. Tutaona mambo mengine ambayo yanaambatana hii kutafuta ufalme wa Mungu, kama vile tumesema kutubu dhambi, na tutaona kule mbeleni kuwa mtumwa wa dhambi. Tutaona kule mbele aseme dhambi inachukua mimba, kumbe dhambi nayo inachukua mimba. Tunaona kule mbele mshahara wa dhambi na mambo mengine ambayo itakayofuata. Tutafute ufalme wa mbinguni, mengine yote Mungu ataleta, atatuzidishia. Ni kama vile kwa mfano hapa ukipata kontra ya kazi ambayo inakuwa indeterminate. Kama uko na kazi, uko na kontra ya kazi indeterminate, ase vingine vyote vinakuwa ni bure. Nyumba utapata, kila kitu utapata, vinakuwa simple sababu uko na contrat indeterminate. Mungu wetu asifiwe sana. Siku nitapataka contrat indeterminate,
Hata beba beba tu.
itakuwa ni hatari. Nitanunua gari, nitanunua nyumba, vitu gani nawaambia mwe wote mkuye.
Hata beba beba. Beba beba tu.
Mungu asifiwe sana.
Amen.
Kutafuta ufalme wa mbinguni. Na kama hatufanyi hivyo, aseme tutakuwa na shida mbele za Mungu. Katika hii kutafuta ufalme wa Mungu tumalizie, tutatafuta kuwa na amani na watu wote. Tutakuwa na amani na watu wote. Tutakuwa na amani na watu wote. Tutakuwa na amani na watu wote. Tuone jambo hilo katika Waebrania sura 12, tuone tumalizie pale
Waebrania 12.
mstari wa 14, tuone pale inasema nini, tuone.
Waebrania 12:14 tunasoma inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Amen.
Amen. Katika kutafuta ufalme wa mbinguni ni kuwa na amani na watu wote. Aseme huu ndio utakatifu ambaye hakuna mtu atakayemuona Mungu asipokuwa na hii kuwa na amani na watu wote. Mungu atusaidie sana wandugu, ili kwamba tuendelee kutafuta huu ufalme wa Mungu ambao unatupeleka kwamba kutubu dhambi na kuyafanya mapenzi ya Mungu na kuomba kila siku masamaha kwa Mungu na kusamehe wengine ambao wanaokukosea. Ni kusamehe ambao wanaokukosea. Hakuna neno ambalo lisilosameheka. Tunajua kwamba kweli kuna makosa ambayo labda Mungu hatasamehe.
Kuna wengine ambao wanasema aseme dhambi ni dhambi, hakuna dhambi ndogo, lakini kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Kuna dhambi ndogo na dhambi kubwa. Kuna ile dhambi ambayo inasema kumtukana Roho Mtakatifu, unakufuru Roho Mtakatifu. Hiyo ndio inakuwa dhambi kubwa ambayo Mungu hatakusameheaka, sababu unakufuru Roho. Mungu alikuwa anakutumikisha, lakini baada unaweza kataa, asema hakuwa Mungu ule, nilikuwa navifanya tu vile. Unakufuru na hapo Mungu hatakusamehe. Hiyo dhambi inakuwa ni kubwa. Kuna kuwa nyingine dhambi ambayo inakushindaga hata kusema, inakuwa inakushinda hata kutubu. Kweli unaweza ukaiba, unadokoa kadagala msungu, hapo unaweza kusema Mungu nisamehe. Unaweza kutukana mwingine, unaweza ndugu yangu nisamehe. Lakini kuna nyingine dhambi ambayo unaweza ukafanya inakushinda kutubu, unakufa nayo. Unakufa nayo kwa sababu inaonekana kwamba inakuwa ni kubwa, inakuwa na kilo, inakuwa na uzito. Lakini dhambi zote Mungu anasamehe ikiwa utatubu, isipokuwa tu kutukana Roho Mtakatifu. Mungu atusaidie sana na tubariki kwa jambo hili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu. Aongeze pale ambapo palitoka. Tunafika muda ambao ni muda wa matangazo. Karibu kwa aliyeandaliwa kwa matangazo.
Tangazo ni kusema kwamba tulisema kutoka hapa itakuwa katikati ya huu mwezi ndio tutatoka hapa na tutakuwa tutakumbushana ili kwamba tukumbuke. Ikiwa utasikia tangazo kwamba tumehama, tutatoka hapa na tutaelekea ile nafasi ambayo wenzetu wa Grace Church wanakusanyikia. Ni hapo tutakuwa tunakusanyikia kuanzia tariki 18 ya mwezi huu wa 6 ndio tutatoka hapa na tutaendelea pale muda wa miezi miwili. Baada ya kurudia tena hapa tunarudi, watakuwa wakifanya marekebisho ya nyumba hii. Ndio vile kwa wale ambao hawajabatizwa, mtatuona na kusema kwamba nitabatizwa, na tutafanya hii programu ya kuleta ubatizo kwako. Na ikiwa haujajiandikisha kwenye buku ya kanisa kuwa wewe ni mwanamemba wa kanisa, ujitahidi ili kwamba ujiandikishe, itakuwa ni vizuri ili kwamba ujulikane kwamba wewe ni mwanamemba wa kanisa hili, sababu kila kundi inakuwa na kiongozi wake, au kila kiongozi anakuwa na kundi yake, na hiyo kundi inajulikana. Ni kama vile Yesu anasema kwamba asiye kondoo wananijua na mimi nawajua. Kila watu wana kondoo zao na wanajulikana kwamba hii ni kondoo yangu, hii ni kondoo yangu. Hiyo itakuwa yenye kupendeza. Ikiwa itakupendeza ukafanya vile, na ikiwa haitakupendeza basi hakuna shida. Mungu tu anakujua. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa ajili ya kufunga ibada yetu. Tunamkaribisha mtumishi wa Mungu Gilbert kubariki taifa la Mungu. Karibu.
Tuombe. Baba Mungu wa kuita na kuitika, kimbilio, msaada wa karibu, tunalisifu jina lako kwa kuanza nasi ibada yetu ya siku ya leo.
na kumaliza nasi. Jina lako lihimidiwe Bwana. Tazama, ninakwenda kuacha baraka kwa watoto wako ambao wamefika mahali hapa kwa siku ya leo. Bwana, nina imani ya kwamba jinsi walivyoingia na jinsi watakavyotoka kuna tofauti mkubwa, nao watakwenda kushuhudia utukufu wako na baraka zako katika wiki hii tunayokwenda kuianza kesho Bwana. Na wale pia ambao hawakupata nafasi ya kuwa pamoja nasi kwa shughuli na sababu kadhalika, Bwana, ninawakabidhi mikononi mwako Bwana, uwakumbushe kuendelea kutenda mema na kuendelea kutafuta ufalme wa mbinguni mahali popote walipo. Acha Bwana neema yako, baraka yako, ulinzi wako Bwana uenende pamoja na kila mmoja wetu kwa jina la Yesu. Amen.
Nani mwenye ako na shakoshi yangu?
Stop.